Na vile vile kuungana katika ibada hii ya muhimu na ujenzi wa kanisa letu la AIPCA hapa Gatundu North. Mimi nataka nimshukuru askofu, alitutumia barua, mbunge wenu Bwana Kururia akatuambia ya kwamba tarehe ni leo, na Mungu ametujalia tumefika hapa, na hiyo kazi yote tutatimiza leo. Ndugu wananchi, kabla sijasema yale mambo ya kukamilisha kanisa, ni kweli vile Askofu Muturi amesema, kanisa letu la AIPCA kulikuwa na matatizo pale nyuma, lakini mimi nawashukuru hawa viongozi, wameungana, wameshirikiana, wanafanya kazi pamoja. Kanisa la AIPCA leo imeungana na ni kanisa moja. Tuwapigie makofi jameni, wana AIPCA. Pongezi, pongezi kabisa. Mimi vile vile nataka niseme vile tumeona umoja katika kanisa la AIPCA, mimi nawaomba ndugu zangu watu wa Kiambu, viongozi wetu wa Kiambu, na wasihi na waomba tuwe na umoja vile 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 kanisa wametuonyesha, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kujitenga ni udhaifu. I want to ask the good people of this great county called Kiambu, tuwe na subira, tuungane, tushirikiane. Mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wote ili tutekeleze mambo ya Kiambu County kulingana na yale mambo tulikubaliana na nyinyi. Jameni, mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane, sio? Tushirikiane. Mi naona siasa hapa imechacha, lakini mi naona kuna mahali, wacha niwasaidie kidogo, si ndio? Kuna uchaguzi umetangazwa ya Januari, na mi naona pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya governor, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya governor itakuja baadaye. Ama namna gani jameni? Tuko pamoja? So mjipange na uchaguzi wa UDA kwanza, alafu hiyo ingine kila mtu achaguliwe kulingana na ile kazi amefanya, si ndio? Hakuna mtu atachaguliwa hivi hivi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye ni hodari na matusi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye anajua sana ati kupiganisha watu. Hapana. Tunataka tuunganishe wananchi wa taifa letu la Kenya. Na turaiguithania, tunaelewana watu wa Kiambu. Huyu rafiki yangu Mheshimiwa Kururia, na mimi nataka niwaambie muko na mjumbe wa kujitolea. Saa zingine ni msumbufu, lakini hiyo kusumbua anatusumbua kwa sababu ya maneno ya watu wa Gatundu North. Nyinyi mnajua nilikuja hapa Gatukuyu, si ni kweli? Rais Uhuru Kenyatta alinituma nikaanzisha hiyo barabara ya Gatukuyu kwenda Matara. Hiyo barabara kweli imekamilika, lakini mmeniambia kwamba imepata matatizo. Hiyo barabara nitaangalia tena ndio tuweze kurekebisha na kuijenga upya. Lakini vile vile wakati nilikuja hapa Kamwangi, mambo ya tulikuwa hapo mambo ya maji Kamwangi, niliwaambia vile vile hii barabara ya Thika Magumo tutajenga. Kweli ama si kweli? Sasa tumejenga kutoka Thika imefika hapa Faragidho, si ndio? Sasa kutoka hapo tunataka tusukume mpaka ifike Magumo, na tayari nimepata contractor mpya anaitwa H Young, Anakuja kusukuma hiyo barabara ndio nikamilishe vile tulikubaliana na nyinyi. Kilomita 31 tumetengeneza, kilomita 35 imebaki. And that I want to tell you, we already have a contractor, na hiyo barabara tutakuja tutengeneze. Hapa Kiambu tuko na barabara za Mau Mau. Wakati nimechukua usukani, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesukuma, amezianzisha, imefika 20%. Hizo barabara zote sasa tumesukuma imefika 60%. Yenu imekwama tu hapa ya kwenu hapa. Mimi nataka niwahakikishie contractor ambaye tulimpatia alianza kule Lari, lakini huyu Kororia amenipigia makelele sana mpaka nimekubali na nimemwambia huyo contractor awe na genge mbili, moja ianzie kule Lari, lakini yakuja aanze pia hapa Gatundu North, ndio barabara zikutane katikati. Kwa hivyo nitatuma waziri na huyu Kororia hii Januari wakuje waanzishe hiyo barabara from this side, hiyo ya Mau Mau, ndio huyo contractor awe na kundi moja pande ile ya Lari na kundi moja pande hii ya Gatundu North. Pesa tayari nimeweka katika budget yenu ni pesa bilioni 4.1 za barabara zenu za hapa Kiambu. Juzi nimetangaza ya kwamba tumekamilisha mpango wa dualing ya barabara ya kutoka pale Muthaiga ikuje Kiambu mpaka Ndumberi, kwa sababu watu wa Kiambu wengi wanafanya biashara na kazi Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Na pale uwanga na msongamano mkubwa wa magari, watu wanapoteza masaa mengi, saa zingine 40 minutes, 50 minutes kwa mahali ambayo ingewezekana kwa dakika 20 ama dakika 10. Kwa hivyo mimi nitakuja mwenyewe nikiwa tayari Februari kuanzisha hiyo dualing ya barabara yenu ya kutoka pale Muthaiga kwenda mpaka Kiambu kwenda mpaka Ndumberi. Tayari tumepata pesa bilioni 22 ya kujenga hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa na Kiambu? Vile vile barabara hii ya Thika, mnajua mzee wetu rais wa tatu Mheshimiwa Mwai Kibaki alifanya dual carriageway ya Thika Road, lakini kwa sababu ya ongezeko ya magari na wananchi, hiyo barabara tena imepata msongamano, hasa kutoka pale GSU kwenda mpaka pale Museum Hill. Pale sasa magari yanakaa hapo muda mrefu. Ndio nimesema na tayari nimeeleza wizara yetu, wamefanya feasibility study, wamemaliza, na sasa mwaka ujao tunakuja kuanzisha ile expressway kama ile ya kutoka airport kuja Nairobi. Sasa tutakuja kuanzisha kwa hii Thika Road mpaka ifike pale Museum Hill. Nyinyi mnanielewa? Na sio hiyo peke yake. Mimi na Rais Uhuru Kenyatta wakati tulichaguliwa tulisema tutajenga kilomita 10,000 ya lami. Hizo barabara ndio mimi nakamilisha.